Karibu ndani ya uchambuzi wa maisha ya vijana hapa USA. Tunaona watu wanaposti picha mara kwa mara, yaani mtu anaposti picha kila siku. Mitandao ya kijamii kama Facebook, TikTok na Instagram zinawapeleka vijana mputa mputa kabisa, wasichana, watu wanapenda kuonekana, watu wanapenda kubadilika, inawafosi watu kununua nguo nyingi sana ambazo hazina hesabu. Wasichana wamekuwa wavivu, wanachowaza ni kuposti picha kila wakishatoka shuleni au wakishatoka kwenye shughuli zao za kawaida. Tunaangalia wasichana ambao wanaishi hapa USA hawana kazi nyingi wanazozifanya, lakini cha kushangaza wamekuwa wavivu, wameshindwa hata kufanya kazi za nyumbani za kupika kwa sababu ya social media. Mnavyoichukulia social media ninyi vijana, nafikiri mnajipoteza, kwa sababu walioitengeneza hiyo social media au wazungu au watu ambao wanajua social media ina affect watu vipi, hawatumii social media kama mnavyoitumia. Wanaposti, lakini sio kuposti ninyi mnavyoposti kila siku. Ukiwa hapa unataka uposti, ukiwa kwenye sherehe, ukiwa nyumbani, ukiwa chooni, ukiwa kitandani unataka uposti. Kwa hiyo mimi nikiona msichana anaposti picha kila siku, huyo mimi moja kwa moja namuita malaya, na nikiona mvulana naye anaposti kila siku, huyo namuita mjinga, huyo hawezi akafanikiwa katika maisha yake. Hao ndo wale vijana ukimuuliza pesa za mchango wa kitu fulani ambacho kimetokea kijijini, anakuambia hana hela. Kwa sababu ya nini? Hana mchongo, hana lolote, hana njia, hana kitu chochote anachokifanya. Anachowaza yeye ni kununua manguo kwenye app hizo za online ambazo zinatupotezea hela bila kujua. Sisi vijana inabidi tusimame. Wewe kama ni mvulana, jitahidi usaidie familia yako, nenda kazini, pata hela, msaidie baba yako au mama yako kulipia bili za nyumbani. Bili zime wazidi wazazi wetu, wazazi wetu wanazeeka mapema, sisi ndo tunaonekana tuna enjoy hapa USA. Kwa hiyo kazi nyingi tumewaachia wazazi, ambapo hiyo ni responsibility ya sisi vijana kuichukua au kusaidia wazazi wetu wa relax kidogo, sisi tuchukue hayo majukumu ya kufanya kazi na kufanya familia zetu ziwe na maisha mazuri. So ukipenda social media sana unapotea na hujui unachokifanya, kwa sababu hapo Marekani tumekuja kutafuta, hatujaja hapa kuonekana kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuja kutafuta pesa ili familia zetu au watu ambao tuliowaacha waone matunda yetu, kwa nini tumekuja huku, na hii chance inabidi tusipoteze, tuwe makini, tuhakikishe wazazi wetu tumewasaidia kwa njia zote, kwa sababu wametusaidia tukafika hapa kwa usalama. Kwa hiyo tuwe kipaumbele kuwasaidia vijana. Na ninyi wasichana, acheni mambo ya kuposti mapicha kila siku. Mwanamke mwema ni mwanamke ambaye anamsikiliza mzazi wake na anajua kupika, anajua kazi za nyumbani na anajishughulisha na mambo ya nyumbani, sio ya huko mtandaoni. Huo ni umalaya na huo ni ujinga, hiyo ni kutokujitambua. Na wewe kijana, usisafiri safiri bila mpango, usiende kwenye sherehe bila mpango. Jitahidi ufocus, ukae kimya na fanya mambo yako ambayo unatakiwa uyafanye huku ukiwa na idea ya kusaidia mzazi wako. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa katika kipindi hichi cha uchambuzi wa maisha ya vijana hapa USA. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ili clip kama